Hello, mko aje? Habari ya jioni, mmeshinda aje? Mi niko poa, niko salama. Nashukuru Mungu, nimemaliza siku poa. Na kwanza kabisa acha niwashukuru kwa wale ambao mmesubscribe. Nimeona watu mmesubscribe, thank you. Na kama wewe hujasubscribe, fanya hivyo, maana hapa tumeambiana kuwa mambo yatakuwa mengi na tutakuwa tunayaongea hapa hapa. So kama hujasubscribe, fanya hivyo, tuendelee kuwa pamoja. So mimi niko hapa saa hii nataka kuongelea Bravo. Ya Bravo ni kama imeisha. We kama uliangalia vizuri na ukaangalia vizuri, wanasemanga siku za mwizi huanga ni 40. Za Bravo ni kama zimefika, maana ile dili amepigiwa, ile dili amepangiwa kitamramba. Hizi pesa zake anajifanya pesa sio shida. Anaulizwa kuna pesa ngapi? Pesa sio shida. Kiburi ya pesa hiyo yote itaisha, itaisha hapa hapa tukiona sisi wote. Maana mimi vile niliona yale mambo yenye yule mganga mzee alikuwa anaongea, vile alikuwa anaongea na vile walikuwa wana communicate na Mavi Ngumu. Mavi Ngumu mwenyewe akamwambia Bravo, wewe ulinibetray, ulimleta Charles hapa akae na sisi, kumbe ulikuwa unakuja kutoa siri zetu nje. Meaning they are not trusting Bravo anymore. Bravo sahi wa Mavi Ngumu, they are not trusting him anymore. So hata kumpangia deal saa hii ni rahisi sana, maana hata deal yenyewe ishapangwa. Mnaona, na aliambiwa vizuri, ulifanya makosa, akaenda kuomba msamaha, basi mimi naomba msamaha. Akaambiwa hakuna kuomba msamaha, lazima utapitia adabu, na ataipitia. Na ndio maana waambia kaa nami hapa, mimi nitawaeleza vizuri vile atapitia hiyo adabu. Hiyo adabu ataipitia na inakuja pole pole, finally Bravo ataanguka na itakuwa ni furaha kwetu kama timu Senior Dave. Itakuwa tu ni raha, ni furaha kwetu, maana Bravo yale ambayo ametutendea ni mengi kuliko everything. So hata ile pesa ametoa 300,000. Yes, yeye alisema kama ni pesa, pesa sio shida, ametoa pesa, lakini at the end wale walipokea pesa na ni kama kuna venye walifanya and they created another person like Charles. Mi sijaamini kama yule alikuwa Charles wa kawaida, Charles mwenye tunamjua. Yule hakuwa Charles mwenye tunamjua, maana hata vile tu alikuja anatembea tu alafu anasimama like hata ako ni kama ajielewi, ako tu dunia yake. Yule sio Charles, the real Charles we know. So kuna mambo mingi itaenda kutokea hapa. Labda hata huyo Bravo anaweza pigwa na huyo Charles mwenye amekuja ambaye si Charles real, hadi akapata ile adabu yenye Mavi Ngumu na mchawi mzee walimwambia kuwa lazima utapitia adabu. Naweza kuwa hiyo ndo adabu ambaye anaenda kupitia, na adabu ingine labda wanaweza muangamiza kabisa, maana hawajafurahia na yeye. Wao wako pale pale kuwa yeye ndo alileta Charles akamuintroduce kwao, na huyo Charles ameenda kuwa betrayed. So wanalaumu Bravo, maana Bravo yeye ndo alimleta na akawahakikishia kuwa huyu ni mtu ambaye tunaenda kufanya na yeye kazi pamoja. Na ndo maana mimi nawaambia kuwa Bravo yake imeisha, na ikiisha hatuwezi sema ati tuko sawa, maana we have a lot. Bravo anaweza isha, yes, anaweza angamishwa, yake inaweza isha, But again we have a lot. Kuanzia hapo tena mambo ni mengi, maana bado our aim ni kumaliza everything, kumalizana hadi na Mavi Ngumu so that everything will be okay. At first, yes, let's do away with Bravo. At least tutasema kuna step yenye imetake place. Personally, mimi niliona vile walikuwa wanaita tu Charles, Charles, Charles. Charles mwenyewe alikuwa ashaamua kabisa kuwatoka. Alikuwa ashaamua kabisa kuenda mbali na wao. Alikuwa amejitenga kutoka kwa uchawi, kutoka kwa hiyo ushirikina yao. Alikuwa ameamua kujitenga kabisa na akaamua kuwa pale sirudi. Ndio maana hata ukiona walikuwa wanajaribu, wanajaribu, walijaribu, walijaribu and finally it seems that wakaamua pesa ishaingia. Hata wakimaliza mwisho, mkiona wakiingia kwa nyumba wanasema, "Ah, ndio huyo Charles tumekuletea sisi, acha tuende." Na huyo mchawi mzee anasema kuwa si bora tu tushapata pesa 300,000, bora tu tumepata pesa. Meaning wanajua kile ambacho wamekifanya. Mimi siwezi amini kuwa Charles mwenye tunajua, mwenye alikuwa ashaamua kabisa kutoka kwa uchawi, ashaamua kabisa kujitenga na wao, angeitwa na akuje hivyo hivyo kiurahisi. Hapana. So ni kama they knew what they did, na mambo itaenda kukaa mbaya kwa Bravo. Ile kiburi yake na pesa zake and everything itaenda kuisha. Maana tuseme huyu Charles mwenye amekuja hata aanze kumpiga Bravo, na wale wachawi walikuwa washaamua kuwa hatutaki stori tena na huyu Bravo, maana alitusaliti. Wenyewe walimwambia wewe ni msaliti, maana wewe ndio ulitufanyia haya yote. So hata akiamua kuanza kumpiga na hata hizo nguvu zao za kiuchawi washaenda nazo, Bravo hana lolote. Ni mwili tu amejaza tu, amekula tu amejaza, lakini mi sijaiona mahali anapigana ama anapiga mtu. Ati anapiga mtu hivi kama hana hizo mauchawi uchawi zake, hawezi. So in case wamwachilie tu hivi, wamwachilie tu atandikwe, next time ni tunasema Bravo is done, which is okay, which is good. Kwetu sisi tutasema at least tumedo away with Bravo, tubaki sasa na hao ambao ni wachawi akina Mavi Ngumu, mchawi mzee. Anyway, we have a long way to go. Bado kuna hiyo safari ya kwenda Zanzibar ambayo iko pia na challenge. Tuendelee kuomba, tumwombee Senior Dave, tuendelee kuombeana sisi wote pamoja ili tuweze kuona vile mambo yataenda.